Wangu, tuna chama kilichosajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, chama cha wasafirishaji wa Noah. Chama cha wasafirishaji wa Noah mkoa wa Kilimanjaro kinasimamia usafirishaji wa magari yetu ya Noah mkoa wote mzima. Lakini ndani ya chama hicho kuna vikundi. Hivyo vikundi ni kwa ajili ya kuweza kusaidiana wakati wa shida. Hata pale 2017 wana vijana hawa walipofanya mageuzi kutoka uongozi wa zamani mpaka uongozi mpya, lengo lao ilikuwa ni kumiliki pesa ambazo tuliwekeana utaratibu, na utaratibu huo tuliomba sana msaada kwenye ofisi yako, na kuna ofisa mmoja alitupatia mwanasheria ambaye aliandika katiba. Kwa hiyo tunapozungumza swala la katiba, katiba ipo. Sasa baada ya hicho katiba, hiyo katiba ilikuwa inasimamia kikundi cha madereva, sio chama cha madereva. Sasa hawa vijana walivyobadilisha uongozi, hebu tuwe makini, hawakunihusisha. Hawakunihusisha kwa nini? Mimi naweza nikasema kwa sababu nilikuwa hospitali, nilikuwa mgonjwa. Kwa hiyo walipofanya mabadiliko, mimi walikuja wakanitaarifu tu kwamba tumefanya mabadiliko. Na viongozi hao ambao walieleza kwamba wao ndio wasimamizi wa uongozi mpya walijitambulisha kwao. Lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba kweli kikundi hicho cha viongozi kimefungua account na signatories watia saini ni miongoni mwa hao viongozi ambao waliongoza mabadiliko, walifanya mabadiliko. Lakini hawa wadau walipofanya mabadiliko na kuusimika uongozi, mimi hawakunihusisha. Lakini nimekuwa na wakati mgumu. Na kikundi ambacho kimejitokeza kinasema hapana, pesa zetu zinaliwa. Nilijaribu sana kumweleza mtu ambaye anasimamia hizo hela hapo Mrabani, Bwana Mpemba, niambie hizi hela kweli unawapa viongozi? Akasema si kweli.
Mheshimiwa, hapa kuna utata ambao uko kwenye uwazi usiofichika. Wapale tunasema ukala asali kwa hivyo itakupalia. Mimi siko tayari kupaliwa, nataka nifunguke. Niko chini ya vyombo vya ulinzi na usalama, nalindwa. Kimsingi mwenyekiti alishindwa kuwajibika, alishindwa kufanya kazi yake ipasavyo tangu mwanzo. Naomba niseme kwa ukweli wa Mungu, yeye kama mwenyekiti wa NOA mkoa kama alivyosema,
Kama nilivyosema, mimi ni chairman.
mpaka kikundi kiweke pesa benki bila signatori yake, pesa ingie tu, pesa itoke tu, igawanywe tu, yeye hajui. Inaelekea kuna agenda asili hapa, inaelekea kuna sintofahamu kwa hili. Lakini yote kwa yote, Mungu aliye juu leo atafunua kile ambacho kilijificha. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepewa barua hii hapa na yeye kwamba from now, kuanzia sasa hutatoa mchango wowote hapo, na pesa yako uliyoitoa amini mwanzo mpaka sasa utailipwa Desemba. Hana mamlaka kumzuia mdau dereva ambaye ana mchango wake wa hiari yenye lazima, si ndio maana yake? Akiamini kwamba baadaye atapata nini, amzuie kwamba usitoe. Yeye kama nani? Yeye ni mwenyekiti wa NOA, lakini si mwenyekiti wa madereva, lakini si mwenyekiti wa pesa tunayoitoa. Kwa maana pesa inayotoka mwenyekiti si ya wamiliki, ni pesa ya dereva. Baada ya kuliona hili, tulithubutu kuzungumza kwa nia njema ili tupate uhuru, uhuru wa green, sio uhuru wa red card. Lakini mwisho wa siku hakutuelewa, zaidi ya kutudhihaki, kututukana, kutukejeli, lakini tulivumilia kama watu wazima ambao tumelelewa katika maadili mema.
Lakini kimsingi ni kwamba uongozi huu utakuwa na imani na uchaguzi mpya utakaofanyika leo chini ya maandishi, chini ya usimamizi huu.
Naomba nipende kurudi nyuma kidogo baada ya kumtoa Mbaula na wakina Ofu. Kulikaa muda kidogo kukatokea shida chini. Tukaja kwa meneja hapa tukatoa maelezo yetu. Mzee akaitwa hapa na baadhi ya uongozi. Uongozi ambaye mmoja hapo alikuwa ni Miraji, ambaye alikuwa ni kiongozi sasa hivi ametolewa. Tukakaa hapa madereva tukaongea, tukalalamika, wakajitetea wakasema kwamba hicho ni kama kibati hapo chini hiyo 2000, kwamba ukijisikia kutoa toa, usipojisikia kutoa usitoe. Ilikuwepo mimi, Juma na Babji. Tukasema basi sisi kwenye hicho kibati hatuchezi. Hatutatoa hela. Kwenda tukutoa hela kama miezi miwili mitatu. Hatimaye hapo tukawa tunafanywa huduma. Tunatumia maskari wanakagua gari zetu. Mara kuna mwenzetu mmoja ambaye ni Waromba alikiwa bangi kwenye gari hapo. Alikiwa bangi kwenye gari akafunguliwa kesi. Na matisho yao mengi ni kwamba tutawaua, sisi tutawafanyaje. Sisi hatuna shida na mheshimiwa wetu mwenyekiti. Ila kuna baadhi ya madereva wenzetu ambao wako kama 7 8 ambao ni wakina Soso, wakina Justini, wakina Boka, huyo Boka, na kuna wengine kama Mtana ambao walifanya mapinduzi kweli. Lakini sasa hivi hatuko nao pamoja, sio madereva. Lakini mwisho wa mwezi kuna laki laki wanapewa. Hizo hela wanaziita za mabwana. Ifika mwisho wa mwezi wanasema chapter yetu za mabwana ziko wapi? Wanagawana laki laki. Kila mwezi wanakaa vikao vinne. Kila kikao wanakaa wanagawana 10,000 10,000.
Ukiangalia katika hii scenario ya leo hapa, mwenyekiti hapo una makosa na wajumbe pia wana makosa. Haiwezekani leo tuwe na kikundi ambacho hatufanyi mikutano, ambacho hatuna katiba, ambacho hatufanyi mapato na matumizi. Leo hii serikali ya Mheshimiwa Magufuli ina mamlaka ya kuingilia vikundi, ya kuingilia masuala ya binafsi na ya kiserikali. Haiwezekani watu wakusanye fedha zao shilingi 2000 kila siku ya mraba, either ni voluntarily au involuntary, alafu upate mapato na matumizi. Leo hii hamfanyi mikutano, hamchagui viongozi na vitu vingine ambavyo sio vizuri. Anasema mambo mazuri sana nani meneja wa stendi, lazima muwe mna katiba, mjue ukomo wa kiongozi au ambao mnajua katika vikundi, lakini pia mjue ili mwananchi na ni mwanachama aingizwe au atenguliwe, kuna vigezo vyake ni vipi. Na hawa mabwana wana haki za msingi za kujua mapato na nini na matumizi.
Ni haki ya madereva wote.
Mzee sikiliza kidogo, lakini pia wana haki ya kujua fedha zimetumika kwenda kwenye kitu gani. Leo Juma Raibu labda amepata shida, anasaidiwa kwa mujibu wa sheria, si ndio? Lakini pia meneja, mkiendekeza mambo kama haya ya kutoa shilingi 2000 ambazo hazina mapato na matumizi, mwisho wa siku hata halmashauri zitakosa mapato. Sababu utafikia mtu atapiga juu kwa juu, nikiingia pale ndani na shilingi 2000 natoa.
Tumekwisha hivi.
Aidha ni kwa nia njema, kwa nia sio njema. Leo hii 2000 kuingia hapa ambao sijui inaishaje, gari itaingia hapa ndani tozo shilingi 2000. Alafu bado wako baadhi ya askari ambao sio waaminifu, wanatumika tena fanyaje kukamata hao watu, kitu ambacho kinyume cha sheria za nchi. Kwa hiyo lazima sisi kama viongozi niseme leo hapa, Mfutakamba na watu wako lazima mkae muhakikishe kwamba mnatafuta kiongozi wa kudumu ambaye anachaguliwa na watu wote.
Kwa nini kiongozi yupi?
Hili sikiliza, kiongozi maana gani? Wengi wanasema hapa hatuna ubaya nani na mwenyekiti. Hao mkusema hivyo. Hata mzee kama hatuna ubaya na mwenyekiti, leo hii lazima mwenyekiti hapo kama una ubaya na wewe, mkae na watu wote. Kwa mimi niombe sana mwenyekiti, bado na mamlaka yako ya kuhakikisha kwamba unafanya mikutano ya mara kwa mara kutoa updates za jinsi gani ya maendeleo, ili mtu akitoa shilingi 2000 yake aweze kutoa kwa kufurahi na kupenda, si ndio jamani? Sababu leo mgogoro huu unapokuja, siku anakuja Magufuli hapa au kiongozi mwingine, huyu hapa ataonekana kama afanye nini? Afanye kazi. Na wakati vitu vingi hamshirikishi, lazima wewe kama meneja wa stendi ashirikishwe katika mambo yote ya maendeleo ya eneo hili, ili mjue jinsi gani ya kwenda kufanya mambo yenu. Pangeni siku mkae mmalize hilo jambo, na msimalize hilo jambo kwa muda huo, mimi nitapeleka kwenye vyombo husika kwa ajili ya kusambaratisha kikundi chenu, kwa sababu haiwezekani kikundi kama hichi cha kujipigia tu fedha. Ameshasema mzee.
Mzee Futakamba, mtusaidie na wote wasikie benki iko shilingi ngapi.
Roughly niliambiwa jana, lakini sina uhakika.
Ndio.
Niliambiwa kuna milioni 8.
Kuna milioni 8.
Roughly tu, sijajua.
Sawa. Okay.
Sijajua. Sasa kwa nia njema kweli nitoke na gundu hapa, yani sijui hasira au sijui nini kwamba sijamsamehe. Mimi kama nilikuwa nimejisikia vibaya, bwana mimi nakusamehe bwana.
Asante.